Tunakufa. Wakasema omwe sasa na tuende mukambi ya adui, njo kwenye tunaenda tafutia msaada. Unasikia hii decision? Hawakuenda kwa mfalme wa Israeli, hawakuenda kuwa patro ya muvile, lakini wakasema na ule mwenye iko na jivuna njo adui, njo mwenye tunaenda kwake purke atupatie pietu. Kuna reaction ya un jour unazifanya mu maisha yako inabadilisha maisha yako yote. Nasema hivi, kuna tendo unezifanya ya siku hii moja, lakini maisha yako yote inabadilika. Kuna kitu niliandika hapa nikasema decision zenye balikamata ni hizi. Versi ya 3, wakaulizana kwa moyo moja. Kitu cha kwanza kile. Decision ya pili, versi ya 4 na ya 5, wakakamata une bonne decision, wakaambia usikimbii. Acha tuseme decision ya kwanza basi. Wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tukufe? Eske uko naangalia maisha yenye unaishi? Decision gani ulishakamata muwe? Eske wengi walikuya sindikiza wengine? Je te dis non. Mungu angali natenda yote, ameiweka kwenye mikono yetu. Amesema tuingiapo tutokapo tutabarikiwa, uzao wa tumbo letu utabarikiwa, kila kitu kenye tunakusako kitabarikiwa. Tuingiapo mjini tutabarikiwa, kijijini tutabarikiwa. Mais pourquoi pas sasa? Pourquoi hauviishi? Voilà la question que tu dois te poser. Juu ya nini hauviishi? Kosa yenye uko nayo hauviiti. Katika juma hili uviite katika jina la Yesu Kristo. Decision ya pili walikamata, mstari wa 4 inasema hivi: tutaingia mjini, kama tutakufa tukufe, kama tutaishi tutaishi. Basi wakaondoka wakati ya mapambazuko. Voilà. Decision ya pili, wakakamata wao peke hatua, wakasema kama ni kukufa tukufe. Niko nawaambia ndugu wapendwa, tutafute nguvu za Mungu. Kama ni kukufa tukufe. Unajua kuna vingine tutasema kama kuko fasi unaingia kuko nasema niko mtumishi wa Mungu, nimeokoka au niko Mkristo. Sasa naangalia maisha yako banona haireflete hata mtumishi, haireflete hata kama umeokoka, haufanane hata. Sai tulikuwa naongea na representant legal wa Selpa, akaniambia mon fils, kuna watu wenye wamemtafuta Mungu na kama hauwaze kitofauti utabakia kisi ulivyo. Akaniambia mtumishi wa Mungu mwenye anaitwa kwa jina la Benson Idahosa. Benson Idahosa alisoma maandiko matakatifu akamwambia ya kwamba Mungu alitupa uwezo na mamlaka ya kufufua wafu, viwete watembee, viziwi wasikii. Akasema pourquoi sasa mimi sifanye hiki kitu? Unasikia? Akawaza, akajiweka kwenye makoti. Na alipojiweka kwenye makoti, mbingu zikazungumza naye, ile uwezo nimekupa nayo mwanangu. Idahosa alikamata velo akaingia Munigeria, iko natafuta kwenye mtu alikufa. Akasema ile uwezo na mie, ule Mungu mwenye biko nasema ifo na mimi ni experimente. Ah, decision.